Uganga na uchawi una masharti masharti. Hata kwa wachungaji una masharti masharti. Una nini? Ukiingia kanisani mara pulizia perfume fulani tu, sharti. Au vaa nguo moja, au vaa viatu vya rangi moja tu. Kuna mambo. Unasikia? Au zini na watoto wa madhabahuni, unasikia? Haujasikia? Huyo ni mchawi, hakuna Mungu. Unasikia? Aya. Ili basi hiyo kazi tuendeleshe ya kanisa, uwe na watu wa mapati na wakuchangia changia hela. Hiyo ni uchawi. Mungu yeye nguvu zake zinafanya vitu vinakwenda tu. Umesali kama hapo umeondoka na uchawi. Japo upendi uchawi, utakusumbua, utaharibu maisha. Sasa ni kukubali Bwana atukukague kama yeye. Wengi mmekaa mmefikiri kuwa Mkristo tu unapookoka basi wewe ndio mambo yamekwisha. Lakini umeokoka ndio yeye umekuwa kwanza Mkristo unalogwa, majini wanapanda mgongoni kama chawa na kushuka. Cheka kabisa kuwa huru. Uongo. Lakini Mungu anasema hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Inakuwaje? Mungu ni mwongo? Shida iko kwa wanadamu, baadhi yao wakabadilisha badilisha, Mungu akaacha kuonekana, si ndio? Maana kuna watu wanafuga hata majini wanayapa pumba. Mwanadamu wewe umechanganyiwa, huna akili. Hata kwenye maduka unaona viubani ubani ni wanafuga majini wale. Hata hizo mali wasiringe eti wana mali, ni mali za kishetani. Sema amen. Kwa nini tuseme ukweli? Kwa unaona inawasha ubani, saa nyingine wewe ndio unatakiwa liwe duka lako. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Na jambo lingine mwe makini sana. Usije ukapeleka udongo ukaombewe mahali popote. Ile ni ardhi. Ombewa ufunguliwe. Kuna mafuta, damu ya Yesu kafunguliwe huko, au sio? Tunaenda katika roho. Watu wengi wanaambiwa leo tunafungua ardhi. Mimi nakwambia unapeleka na udongo, unaenda nao sijui mahali panaitwa kanisani. Inakuwa ni maagano. Hatukutumwa kuombea udongo, tunaomba katika roho. Yako mambo yaliyofanyika watu wamjui. Unapopeleka udongo, umepeleka nyumba yako na maisha yako. Sasa hizi madhabahu zina uchawi, zinaiba maisha yako na vitu vyako, mnakauka. Haleluya. Wangapi wamepeleka udongo? Wewe Bwana kuangalie, Bwana kuangalie. Wageni walikuwa wanakuja hawaji, watoto hao, mipango mizuri hakuna. Mimi sitakaa niombee udongo, wala nisije nikakusikia unaita udongo hapa. Sitakuombea wewe. Katika roho kuna udongo, katika roho. Leo ni siku ya kuleta udongo. Leteni, leteni. Jamani, dunia imebadilika, watoto wa Mungu. Mimi nakwambia, kichukia chukia. Hivi umeshajiuliza kwa nini hata kuna sherehe ya mavuno wanasema ni sherehe kubwa sana, wakisubiri kuvuna mwezi wa 8 wa 9? Hivi kweli makini, acha nipige kelele, nikinyamaza utasikia tena siku sherehe za mwisho wa mwezi za mafungu ya 10. Wanaonyanyasa wakulima, wakulima hawafanikiwi. Wewe fungu la 10 umevuna mahindi yako, kauze, peleka kanisani. Wewe unapeleka kanisani sadaka yako, halafu sadaka yako inamkuta mzee wa kanisa, sijui mama wa kanisa, anakuwa dalali. Unapeleka fungu lako kwa kumi kwa dalali, wewe vipi? Usimdai Mungu, unapelekea dalali 100 mara ya kwanza, 200, 200 mara ya tatu. Fungu langu la 10, mshahara wangu nimeupata mwisho wa mwezi, my friend. Kama ni 100,000 useme 10,000 yangu mara ya kwanza, mara ya tatu. Oneni mashetani haya jamani. Nasema uongo? Kama unabisha, kwa nini Yesu alisema tokeni? Wewe unaenda sokoni, sadaka yako unapeleka sokoni, utazidi kulaaniwa, Kama ndizi zinazaa 6, tazaa tu imekauka hivi. Hata kama ni hana aibu mbele ya Mungu, nina uhakika nachokizungumza. Eti sherehe ya mazao, sherehe ya fungu la 10, kinachopelekwa nini pale? Mkulima amepata gunia 10, gunia moja la kwake. Nalipo laki yangu, niseme 10,000 yangu mara ya kwanza. Sema pale mara ya pili ngapi unatoa 10,000? 10,000 mara ya kwanza ni ngapi? 12 mara ngapi? Kwa ajili ya Bwana ili atukuzwe sana katika fungu hili. Ai! Alafu unafura kichwa unasema mazao yangu yamekuja kweli, kumbe dalali wamepiga ni donation, wakaibia wengine na wewe waumini wakaibiwa, wakajaza fuko la wanyang'anyi hapa. Mnasema Bwana ameniona. Wewe una dhambi wewe. Sema amen. Umepona? Tasema tena. Masharti nimetumwa kusafisha. Wewe unayependa kwenda mbinguni, wewe mkulima unataka kubarikiwa, na hata ukisema utoe unauza unapeleka pale pako peusi na patakuwa peusi tu. Jamani, kuweni makini. Unajua hata kuna uchawi umetupwa kwenye Biblia, watu wapumbavu wasielewe Mungu hataki. Sasa wewe mzee wa kanisa unaanza kuwa dalali, utavunjwa na Yesu siku ile ukome. Elfu mara ya kwanza anaruka juu na mua wake. Wewe. Nani ana kipaji sana cha kuzungumza huyu? Cha nini? Cha kuchafua nyumba ya Mungu huyu, ili achomwe vizuri huyu. Ukirudi nyumbani, mjukuu, Mungu umeenda kwa shilingi ngapi? Umefika 20,000. Oh, asante Mungu kweli umeninyanyua. Umepewa hiyo hela. Wamechezewa desimali hapo, wamekula watu.